Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa Harmonize amefuata nyayo za Alikiba. Right now Harmonize amekuwa ni pati pia ya wasanii wakubwa zaidi nchini Tanzania ambao kwenye maisha yao wamefanikiwa kuweza kufuata nyayo za wasanii wengine kama Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. By the way, kama ufahamu ni kwamba rekodi pekee ambayo ilishawahi kutengenezwa nchini Tanzania ni rekodi ya Alikiba, Diamond na leo hii Harmonize kuweza kutimiza views wapatao 1 million ndani ya masaa yapatayo 24. Rekodi hii tumezoea kuiona mara nyingi kwenye wasanii wakubwa tu nchini Tanzania, lakini pia kwa wasanii wakubwa zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, but right now tunaiona nchini Tanzania ambapo Harmonize amekuwa ni msanii pekee ambaye naye kwa namna yake amefanikiwa kuweza kuingia kwenye orodha ya wasanii ambao walishawahi kufikisha idadi kubwa zaidi ya watazamaji wa video zao kwenye ukurasa ama mtandao mkubwa zaidi ule wa YouTube. Harmonize amefanikiwa kuweza kutimiza views wapatao 1 million in a day kwenye video ambayo inatamba kwa jina la Uno, video ambayo ni mpya na video ambayo ndo video yake ya kwanza kabisa kuwa na promotion kubwa, sio tu mara baada ya kutoka WCB bali kwenye maisha yake yote tokea kipindi ambapo ameanza mziki. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuambia mambo kadhaa kuhusiana na suala la promotion, lakini ukweli ni kwamba Harmonize kwa mara ya kwanza amefanikiwa kufanya promotion yake binafsi bila kutegemea mtu yeyote yule, kipindi ambapo alikuwa amejitoa kwenye recording label ya WCB. So right now Harmonize atakuwa ndo msanii wa kwanza kabisa kuweza kufanikiwa kuwa na views wengi kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha masaa yapatayo 24. Right now Harmonize bado anaendelea kushikilia taji la kuwa msanii pekee ambaye anashikilia nafasi ya kwanza nchini Tanzania, wakati video yake ikiwa na views wapatao 1.1M, yani milioni 1,100,000 ndani ya siku zipatazo mbili tokea ameachia hiyo video. Right now tunaona kwamba pia amekuwa ni msanii ambaye mpaka sasa hivi ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram haukauki na promotion ya huo wimbo, na anaendelea kufanya hivyo kwa namna ambavyo yeye ameamua kujipanga. Kuna baadhi ya vitu ambavyo pia ningetamani ni kuinform kuhusiana na promotion ambazo amezifanya Harmonize kwenye hii video ambayo ameitengeneza na inayoenda kwa jina la Uno. Cha kwanza kabisa, Harmonize ametengeneza gari zaidi ya mbili. New cars have been designed to promote Uno. Na gari ambazo ametengeneza ama ambazo ametengenezea brand kwa ajili ya hii Uno ni gari fulani hivi design ya hizi gari ambazo tunaziita Noah ya NOAH Noah. Ni gari ambazo ameweza kutumia muda wake, pesa yake, watu na nguvu zao pia kuweza kutengeneza stika ambazo zilikuwa zinapigwa kwenye gari nzima, na mara baada ya kumaliza hivyo pia akawa anazitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafika sehemu nyingi kama sehemu ya promotion. I do remember kwa mara ya kwanza naiona, ilikuwa ni kitu ambacho kilishangaza sana of course mimi mwenyewe, na nakumbuka pia watu wangu ambao wamekuwa kituni in ndani ya HBTV pia waliweza kuongea kwamba kuna promotion kubwa zaidi ambazo Harmonize amezifanya haijawahi kutokea. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba Harmonize ametumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuweza kufanya promotion kubwa ya huu wimbo. Kama mnakumbuka, walitengeneza video teaser zaidi ya 5 kwa ajili ya kusukuma huu wimbo siku ukitoka tuweze kuwa nyimbo ya taifa. Alichokifanya, alitengeneza the intro ambayo ilikuwa ni ya kutangaza huu wimbo, namna ambavyo watu waliweza kutengeneza idea ya upatikanaji wa wimbo wa Uno, nani aliyeileta, vipi ilitengenezwa, na to the end pia ikaonekana kwamba inasonga mbele na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaweza zikaja kuwa tishio zaidi kwenye mziki hapa nchini Tanzania. So alichokifanya ni kwamba alitengeneza video ambayo ilikuwa inamuonesha aliyekuja na idea nzima ya wimbo wa Uno.
Na idea nzima ilitengenezwa na mtu ambaye anashirikiana na production ya Harmonize, anafahamika kwa jina la Hunter. Hunter alikuwa ni mtu ambaye alikuja na idea ya huu wimbo, akawa ameichekecha chekecha, akampatia pia mtu ambaye anajihusisha zaidi na masuala ya production nzima ya Harmonize. Lakini pia kwa upande wa sio Jablant, Jablant ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya videography, lakini kwa mtu ambaye amekuwa akijihusisha zaidi na production pia akawa amepewa na akawa ameuchekecha pia kwa namna moja ama nyingine, na kisha wakawa wamemsubiria Harmonize aweze kutoka kwenye show na aoneshwe kile ambacho kimetengenezwa na hawa vijana. So kipindi ambacho Harmonize alikuwa ametoka kwenye show, akaja akaoneshwa kile ambacho kimetengenezwa, na mara baada ya ukiona hakukielewa akaondoka. Kitendo cha yeye kuondoka haikuwa case, wao waliendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba anatengeneza kazi nzuri, na akija basi anaoneshwa kile ambacho kilikuwa kimetengenezwa. So hiyo ni moja ya promotion ambayo ilikuwa imetengenezwa kwenye hiyo video ya Uno. Achilia mbali hilo, Harmonize aliweza kutangaza siku ambazo zinaenda kujitokeza mbeleni kwa kuachia kadi nyingi sana ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kuwapa watu ambao watakuwa ni VIP na kuwapatia watu ambao sio VIP pia ambao wataenda kuitazama nyimbo nzima ambayo alikuwa ameandaa. So kadi zilitengenezwa nyingi sana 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 kwa ajili ya watu kwenda kuangalia kile ambacho kilikuwa kinaenda kujitokeza, na ikawa ni sehemu mojawapo pia promotion kwa ajili ya wao kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea. So ni moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo Harmonize alikuwa amevifanya kama sehemu ya promotion kwa ajili ya huu wimbo wa Uno. By the way, pia hatuwezi tukasahau tamasha zima ambalo aliliandaa kwenye moja kati ya maeneo ya kifahari zaidi nchini Tanzania. Kwa wale ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, kuna eneo linalofahamika kama Masaki. Hii imekuwa ni homa ya jiji la Dar es Salaam. Yaani mtu akikwambia nitajie sehemu ambazo wanaishi watu ambao wamefanikiwa, basi Masaki inakuwa ni moja kati ya sehemu ambazo direct mtu atagusa kwenye hilo eneo. So Masaki ni moja kati ya sehemu sana za kitajiri, na Harmonize aliweza kualika watu wa kwamba wataenda kule kwa ajili ya kujiandaa na performance nzima ya wimbo wa Uno. Ile ilikuwa ni kama audio ambayo alikuwa anaenda kuirelease, na finally alifanya hivyo pia. Lakini pia kama itoshi, aliweza kuliandaa tamasha babu kubwa ambalo hilo tamasha lilikuwa liko kwa ajili ya kusogeza watu karibu zaidi na video, japo video alikuwa bado hajaitoa. So Harmonize promotion nyingine aliyoifanya ilikuwa ni kutengeneza matamasha ambayo yako tayari kwa ajili ya kuipromote Uno, na alifanikiwa. Alitengeneza tamasha moja kubwa ambalo lilikuwa linafanyika maeneo ya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo performance ilikuwa ni kubwa zaidi na akawa amefanikiwa pia kile ambacho yeye alikuwa amekiandaa. So ni moja kati ya promotion pia kubwa ambazo Harmonize amezifanya kama sehemu ya kuhakikisha kwamba watu wanaenjoy zaidi mziki mzuri ambao alikuwa ameshauandaa. Ukiachana na hilo pia, unakumbuka media tour ambazo Harmonize alizifanya? Tumemwona Clouds, tumemwona EFM, tumemwona kwenye radio zingine, kwenye TV pia, na tunategemea kuendelea kuangalia baadhi ya vitu ambavyo anavitengeneza. So Harmonize amejiandaa vema kuhakikisha anafanya promotion nzito ya huo wimbo wa Uno, na of course ni nyimbo ambayo inafanya vizuri kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa YouTube. Lakini pia kama itoshi, ametengeneza tour za kwenda sehemu nyingi zaidi kuperform wimbo huo huo wa Uno. Tumemwona Tanzania amemaliza, akaenda Uganda kamaliza, akaingia Kenya pia kamaliza, na yote hayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi promotion inakuwa ni nzito ya wimbo ambao ameuandaa kwa ajili ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni baadhi ya mifano halisi kabisa ambayo Harmonize ameiandaa kwa ajili ya promotion ya huu wimbo, na tayari amefanikiwa kwenye hilo. Na all the way kutokea hapa ndani ya HBTV tunakusogezea ukubwa wa mziki wa Harmonize ambavyo umejitokeza, lakini pia namna ambavyo ametengeneza historia pia yake kwenye maisha yake ya kuweza kutimiza views zaidi ya 1 million in a single day. Right now rekodi inashikiliwa na wasanii hao watatu, Alikiba, Harmonize Na Chibudenga, wote Diamond, Alikiba na Harmonize wakiwa ndo watu ambao wanaishikilia rekodi nzima ya kuwa na views wengi zaidi ndani ya muda mfupi. Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV kwa ajili ya update zote namna ambavyo zitakuwa zinaendelea kujitokeza, basi nitakuwa na kusogeza karibu na masikio yako. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Like that way.
Wakati hata ujue ndio kama unavyozungumza, inaonekana kama mtu fulani yuko serious sana bro.
Mm.
This nigga is too humble, bro.
Mm.
Kwa sababu mimi nimeanza kuzungumza naye tu katika social media, nikamwambia bwana Harmonize, akamwambia, "Yo man, I was in Kenya man, your song is banging here. So let's link up." So akaniambia, "Come to Lagos." So nikaenda Lagos, tumekaa na ngoma nikamshika Kainama, ka record. Baada ya kurecord tukarekodi ngoma zingine, akamwambia, "Let's just make music, bro." So tuna yani ngoma kibao ambazo tumezifanya, lakini ambazo zimeisha kabisa, yani kama tukisema hata kesho tunavyotua, kuna ngoma kama nne mimi na Burna Boy tumezifanya, na idea yetu mwanzo ilikuwa tufanye kama EP, tufanye kama EP Harmonize feat Burna Boy EP, lakini wakati huo alikuwa anajiandaa kuachia album pia, so ikabidi tusitishe ngoma zingine.
Oh,
Mimi nikatoa ngoma yangu, tukatoa ile Kainama, lakini pia nikamwambia kwamba tumuingize Diamond katika hii ngoma, akaniambia, "It's cool, kama unaona ni sawa ni sawa." So nilivyorudi na demo, so Diamond akaingiza verse, tukashoot na nyimbo ikatoka. So tuka postpone zile ngoma zingine, kapisha album ya African Giant itoke, alafu then itakuja kama mvua. Yeah.
nice one.
Vipi kuhusiana na Wizkid?
Well, Wizkid tumemeet mara kadhaa na tumekuwa katika process za kufanya ngoma, so I can't say right now kama ngoma iko tayari, lakini umwaka kabla hujaisha, bro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.